Hot Power. Hot Power.
Katika comment ambazo nazisikia sasa hivi ni kuwa katika mtu ambaye ana nafasi kubwa ya kuitangaza Zanzibar akiwa na Chiwile. Hongera sana. Nalijua pia hilo.
Kuitangaza Zanzibar kivipi?
Yaani Zanzibar sasa hivi ipo kwenye mikono yako.
Hapana, sio.
Sababu una platform kubwa tu mzee. Hongera sasa kwa hilo.
Wenye platform ni akina Yoram, sio mimi.
Unaanza kuchomoa.
Sasa mimi natangaza Zanzibar kwa njia ipi sasa?
Sasa ndo hatujui kama watu wanaweza kusema hivyo, tayari watu washaanza kukuamini mzee. Toka hapo wanakuamini na sasa hivi wanazidi kukupa mikoba.
Inawezekana pengine kama ametupa imani, inshallah tunajitahidi kwa nafasi yetu. Mungu kila anapotupa pumzi ya kuamua ya kupata nafasi ya kufanya kitu kwa ajili ya Zanzibar, inshallah tunafanya, kwa sababu hatuna kitu kingine cha kufanya zaidi ya kuipigania Zanzibar yetu ambayo kwa kiasi fulani hizo movement nyingi tunazozifanya ndio zinazofanya tunapata riski, watoto wanasoma na vitu vingine. Kwa hiyo si haba.
Shirikisho msemaji ni IT. Idi Sabit.
Sijasikia.
Sijasikia.
Yeah.
Katika mapendekezo kwako iko.
Siwezi kupendekeza.
Una nafasi hiyo, siku ya press ulikuwa pale ukiwa kama MC. Tunataka kusikia neno kutoka kwako. Shirikisho linahitaji msemaji. Pengine hata baraza kama linahitaji msemaji. Kwa Idi ikoje?
By the way, kwa MC hainipi moja kwa moja mandate ya kuwa mtoa maoni, kwa sababu shirikisho linaundwa na vyama na so far vyama ndio huwa vinatoa wajumbe ambao wanakwenda kwenye shirikisho, kwa maana ya katibu, mwenyekiti. I'm not sure na mtu gani mwingine, lakini actually mara nyingi anakuwa ni katibu na mwenyekiti ndio anakuwa direct moja kwa moja wanaingia kwenye shirikisho kutoka kwenye vyama hivi.
Sasa wewe kwa nafasi yako sasa tuambie.
Mimi sina nafasi yoyote kwenye chama.
Basi tunakupendekeza wewe msemaji.
Hapana, ni ikitokea nimechaguliwa naweza nikalifikiria pia. Sitoweza kukubali moja kwa moja kwa sababu wakati mwingine usijibebeshe vitu vingi. Kama kuna vitu umechagua kuvifanya na una vision navyo, bora uvifanye.
Mazali una nafasi, si Diamond. Diamond kachaguliwa na rais, kaekwa katika swala la malaria.
Ni
Ana vitu vingi, ubalozi, lakini ukiacha ubalozi unahitaji time pia kwa ajili ya kupromote na kuingia huko sehemu ambazo zina watu wana mahitaji yale.
kuwa balozi na kuwa msemaji inakuwa ni tofauti kidogo. Msemaji
Sina nafasi zote hizo za kuchaguliwa, inabidi uwajibike pia.
sasa nafasi ya ubalozi uwajibikaji wake tofauti na nafasi ya usemaji, kwa sababu wakati mwingine inabidi labda kwenye vikao labda vya kamati ya uongozi huo unaingia, huo unapokea nini. Kuna wakati mwingine itakulazimu pia kuacha vitu vyako kufanya hivyo, lakini tofauti na ubalozi kama unateuliwa, mimi hata ukiniteua kwenye balozi 10 mimi naweza nikafanya kuliko kuwa msemaji pengine wa ZFU peke yake, na kwangu mimi ni mzigo mkubwa. Sasa pengine utakuwa umeshaelewa utofauti kati ya ubalozi na kuwa mfanyakazi wa.
Sasa kura yako sasa pengine tunamweka Chappa hapa au tunamweka Chappa, Yoram, Idi Sabit. Kwako wewe watu watatu hao, Yoram, Idi Sabit, Chappa, Ipoman Chappa.
Wote hawafai.
Wote?
Hawafai.
Tukianzia Chappa, Yoram, Idi Sabit, sasa tumweke nani?
Hafai. Hafai. Hafai.
Shirikisho labidi ipate msemaji.
Atafutwe mwingine, sio lazima hao. Atafutwe mwingine. Hao wote hawafai.
Okay. Kwa mapendekezo yako kwa ajili ya kujenga sio kubomoa, unahisi nani kwa mapendekezo yako? Sisi tunakuweka wewe kwa sababu tunajua uwezo wako na tunajua unavyopambania game.
Watu wa shirikisho wakae, wachague kutoka kwenye hivyo vyama ambavyo vinaunganisha shirikisho. Kwenye filamu kuna wazungumzaji wazuri tu, kwenye
Au tumpendekeze Abedi bin Nasibu sasa.
nakwambia hawafai, unajua kwa nini? AT nadhani anaweza akawa anaingia kwa sababu ni sehemu ya wanachama kwenye chama cha ZFU, lakini Yoram ZFU ni mwanachama wa hiari, hawezi kuwa, hawezi kupiga kura, hawezi kufanya chochote. Chappa nimekwambia hafai kwa sababu pia sio mwanachama wa ZFU.
Kwa mapendekezo mtu anaweza akatoka nje au haiwezekani hiyo?
Hapana, kwa mujibu wa kanuni na katiba za shirikisho lazima awe ni sehemu ya memba kutoka kwenye hivi vyama, hawezi kutoka nje.
Memba ndo hawawezi, sasa tunafanyaje? Na nataka utendaji.
Sawa.
Nataka utendaji.
Wapo wanao
Mweke katibu Mansalu au Rico?
sijui kama watamuona anafaa anaweza akamweka, sio mbaya.
Okay. So far game unaionaje? Tumalize na hivi.
Demu ya nini?
Game ya muziki sasa au game ya film au game ya sanaa, yani sanaa kiujumla Zanzibar unaionaje?
Sanaa inaenda kwa hatua zake, lakini changamoto pia ni nyingi. Kwa hiyo nafikiri shirikisho linahitaji kuweka nguvu zaidi kwenye kuhakikisha kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kama ni vikwazo kwenye sanaa wanavisemea, na kwa sababu serikali zetu ni sikivu inaweza ikatusaidia kusogea kidogo, lakini tuna changamoto nyingi. Ukianzia kwa mtu mmoja mmoja kuna shida, lakini kwenye mfumo wenyewe kwa maana ya Sanaa zinavyoendeshwa na the way ambavyo watu wanazipokea, bado pia kuna changamoto, kwa sababu nilichogundua ni kwamba sisi tunaitegemea zaidi serikali kwenye kupush mambo yetu, na ndio maana malalamiko mengi yanaenda, serikali tusaidie, serikali tusaidie, na kwa sababu yenyewe ndio ina hiyo misingi. Kama msanii anataka kufanya show, maana yake serikali ndio ina dhamana kukupatia kibali ukafanya hiyo show, au sio? Sasa kama serikali ikisema sasa hivi msifanye show, au labda mkifanya show mpaka saa 6 iwe mwisho, na wakati mwingine kazi zetu, watu wa Zanzibar actually, kwa sababu unaangalia pia na utamaduni. Zanzibar watu wengi wanapenda kutoka kuanzia hiyo saa 6 kwenda mbele. Sasa lazima wanaotunga sheria tujaribu kuzungumza nao, kuwaelewesha kile ambacho kipo kwenye sanaa yetu. Tofauti na Dar mtu saa 1 anaweza akatoka akaenda club akaenda kuenjoy, lakini Zanzibar hatuna utamaduni wa watu kutoka saa 2 saa 3 akaenda club au akaenda kwenye show. Kwa hiyo mara nyingi ni kuanzia saa 6 kwenda mbele. Sasa ndio maana watu malalamiko mengi yamekuwa kwenye serikali, kwa sababu serikali ndio yenyewe imetunga sheria kwamba mwisho iwe saa 6. Si umenielewa? Na saa 6 ndio watu wanatoka kuona, kuta kuna kidogo kuna hizo shida, lakini sanaa inaenda vizuri, si haba, changamoto zipo na imani zitatatuliwa siku za mbele huko. Kama hatuto enjoy sisi, kuna watu watakuja kufaidi, kwa sababu sasa hivi tunachofanya ni kama kuchonga barabara, kama ambavyo wenzetu mwanzo walichonga, baadaye hapa pakaja pakaharibika, tutarudi tena kwenye mfumo mzuri.
Hot power. Hot power.